Kesi ya ufisadi inayomkabili aliyekuwa rais wa zamani wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma yahairishwa tena. Hii ni NiaMedia. Kesi ya ufisadi inayomkabili aliyekuwa rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma imeahirishwa hadi itakapotangazwa tena kusubiri matokeo ya rufaa ya kiongozi huyo ya kutaka mwendesha mashtaka wa serikali aondolewe kwenye kesi hiyo. Aprili 11, 2022, Zuma hakuhudhuria katika mahakama kuu ya Pietermaritzburg kutokana na dharura ya kimatibabu kama ilivyoelezwa na wakili wake. Mnamo mwaka 2021, serikali ya Afrika Kusini ilimfungulia rais huyo mashtaka 18 yakiwemo ya ulaghai, ufisadi, ukwepaji wa kodi na utakatishaji wa fedha. Hii ni NiaMedia tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau comment, kufollow, kushare na kulike katika peji zetu za Insta na Twitter. Na wako Anko Baba.